Yes, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Under TV, ndani ya Sports and Game. E bana, kwenye Sports and Game leo tunaye mgeni anaitwa,
Lucas Bundala almaarufu kama Kuni Fire.
yes, wananiita Sinbad Kasim, wengine wananiita the head coach. Leo kwenye Sports and Game nataka tuzungumzie mambo kadhaa. Kwa muhtasari tu nataka nikujuze kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumzia kuirudisha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazungumzia suala la pesa zinazotoka FIFA, je, zitatumikaje? Na katika tetesi za usajili tutakuwa naye kwamba mchezaji wa Tanzania na Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude anahitajika na klabu ya TP Mazembe. Je, swala hili litachukuliwaje na wana Simba na Simba wenyewe viongozi wao? Lakini vile vile tutakuja kuzungumzia habari za kimataifa ambapo Real de Madrid wako tayari kutoa pesa kwa ajili ya kumchukua Paul Pogba. Vile vile Liverpool wamewaambia RB Leipzig kwamba kumchukua Timo Werner itahitaji muda, maana wanafikiria jinsi gani janga la corona litakavyokuwa limeathiri uchumi wao. E bana, mambo yasiwe mengi, naomba moja kwa moja tuingie kwenye main point au kwenye segment yetu ya Sports and Game. E bana, habari kubwa kabisa ndani ya wiki hii ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amesema kwamba yuko tayari kuirudisha Ligi Kuu Tanzania Bara pale tu washauri wake watakapomshauri airudishe. Bwana Lucas au N'Golo Kante, unaizungumziaje hili swala? Je, litakuwa na mantiki kwa uhai wa soka la Tanzania au litakuwa lina madhara kwa upande fulani?
Kwa upande wa kurudisha ligi kama alivyozungumza rais, kwa watu wa michezo imekuwa ni habari njema sana. Ni habari njema sana sababu kweli watu tumemisi mpira. Jumamosi na Jumapili zimekuwa kama Jumatano na Alhamisi. Kiupande wa tatizo kama tatizo lenyewe lililoikumba dunia corona, kiukweli linahitaji pia kuliangalia kwa upande wa pili, ila tunaamini rais wetu hajakurupuka, ana watu ambao wanamshauri wenye taaluma zao, wenye uadilifu wao. Kwa hiyo itapendeza kama watajiridhisha kurudisha ligi hiyo, basi ligi irudi.
Yes, yote 9 10. Je, tunapozungumzia swala la kurudishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kweli kwamba tutaweza kuvumilia kucheza bila mashabiki? Je, tutaweza kuvumilia kuto kuangalia mpira kwenye vibanda umiza? Maana vibanda umiza vinajaza watu wengi na inaweza ikawa ni sababu ya kusambaza virusi vya corona. Je, na hili unalizungumziaje Bwana N'Golo Kante?
Kwa upande wangu kwamba nachokiamini kwamba kwenye vita lazima watu wengine wafe na wengine wa survive, wengine waishi. Kwa mtazamo wangu sasa hivi kila mtu ana njia yake ya kuona mpira. Kwa maana hiyo kwamba tukisema kwamba tusimamishe ligi kisa kwamba watu wataangalia mpira kwenye vibanda umiza, haitakuwa sana na mantiki, kwa sababu naamini kwamba hii corona kuenea au kutokuenea inategemea na wewe mtu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa ni lazima kuchukua prevention au yani prevention kwa upande wa corona, kwa mfano kama hivyo, kama misongamano na nini, mimi nadhani watu tukubali tu matokeo kwamba ligi endelee, ila wewe mwenye usio na uwezo wa kuangalia kwenye TV, labda huna TV, basi sikiza mpira kwenye redio. Wewe ambao una uwezo wa kunani wa kuchukua kwenye simu yako kubwa, labda kuchukua watu watano bila kuleta madhara, chukua watu watano waangalie mpira. Kwa kufanya hivyo nadhani maambukizi hayatakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi nadhani haitakuwa na madhara sana.
Yes, tuachane na hiyo habari. E bwana, waziri wa habari na michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazungumzia zile pesa ambazo zinatoka CAF, zinatoka FIFA ambazo ni dola 500,000. Je, unafikiria kwamba hii TFF hizi pesa watatumiaje? Na hizi pesa pia inatakiwa zigawanywe ziende kule visiwani na zirudi hapa bara. Ina maana itabidi 250 iende kisiwani na 250 baki wapi? Bara. Wewe unazizungumziaje hizi pesa? Je, zitaweza kukizi baadhi ya timu ambazo ni masikini, yani timu ambazo hazina uwezo wa kufanya vizuri hususan katika kipindi hichi au katika janga hili la corona ambapo michezo imesimama? Wewe unawazungumziaje TFF kwenye, au unawashauri vipi TFF kwenye hili swala la ugawaji wa hizi pesa?
Kwa upande wa hizo hela nimeona mara nyingi sana zimekuwa matatizo hasa kwenye mgao wa kati ya ili shirikisho, ni shirikisho moja ila kuna tawi lake moja ya Zanzibar.
Yes.
Umeona kwamba wamekuwa na laumu sana watu wa Zanzibar kwamba TFF imekuwa inawabania kwenye mgao. Mi kwa upande wangu naona kwamba ni muda sasa wa TFF kufanya usawa, wagawie Zanzibar kutokana na timu hizo nazo na wenyewe kupata. Kwa upande wa hela, kama hela kiukweli kutosha sidhani, ila mimi nawashauri TFF wazigawe kwa upande wa Tanzania, wasiangalie Simba, wasiangalie Yanga kwamba labda Simba tu au Yanga tu au Azam ndo apewe nyingi. Hapana, wazipe sana kwamba katika mgao huo hizi timu ndogo za chini kama unavyoziona kama Singida kama nini, wazipe sawa na Simba, wasiegamie upande mmoja, labda Simba kwa kuwa ni labda timu kubwa tuipe hela nyingi sababu gharama zao za uendeshaji ni kubwa labda, afu hawa nani hawa Singida au Mbeya City tuwape kidogo sababu labda wenyewe wachezaji wao wanalipa mishahara midogo na nini. Hapana, wasifanye hivyo, wawape tu sawa ili tuweze kuona ile ladha ya mpira.
Okay, ujue hili swala zima limekuja baada ya timu ya Ndanda ya pale Mtwara, si ndio?
Ndio.
Ambayo imethibitisha kwamba wao hawana uwezo, yani hawana tena pesa ya kuweza kuwafanya waendelee kusurvive kwenye ligi. It means kwamba lile swala ambalo linasemekana kwamba inawezekana kikatumika kituo kimoja, kama ni Dar es Salaam ni Dar es Salaam, timu zote ziwe Dar es Salaam zicheze ligi mpaka ligi imalizike, au kama ni Mwanza ni Mwanza, ligi ichezeke mpaka iishe. Wewe unazungumziaje kwanza hili swala la kituo kimoja, na unaozungumziaje Ndanda kwa kufunguka ya kwao ya ndani kabisa kwamba hatuna pesa ya kujiendesha?
Mimi nadhani kwenye swala la fedha kujiendesha nadhani sio Ndanda tu. Ukienda Mbao nadhani watakuwa na swala hilo. Ukienda labda timu kama Mwadui naamini watakuwa na swala hilo. Timu ni timu nyingi sana. Sasa kwa upande wa kusema kwamba tena kituo kimoja, mimi nadhani kwa Tanzania hii itakuwa ni ngumu, sababu ni ngumu sana kuwachukua wachezaji, yaani timu zote 20 kuzileta labda tuseme hapa Dar es Salaam. Ukichukua timu kila Dar es Salaam hapo inahitaji kila timu ina hoteli yake. Na bado kila timu inahitaji kuwa na kiwanja cha mazoezi kwa muda huo. Kwa kama ni timu 20 basi pawe na viwanja 20. Vile vile pawe na hoteli 20. Pawe na usafiri wa nani, wa usafiri wa kwa ajili ya kucheza, kuitoa timu hotelini kuipeleka sehemu ya mazoezi. Bado vile vile patakuwa na vile viwanja, pawe na viwanja ambavyo vitakizi kucheza ligi hizo timu 20. Mimi nadhani wangefungua zaidi ya vituo vitatu vinne, labda kusema kwamba hapa Dar es Salaam timu 5 nadhani wanaweza kuziendesha, wakapeleka timu zingine 5 Mwanza, labda wakatumia viwanja vya pale Mwanza. Kuna uwanja wa St. Kirumba, kuna uwanja wa ambao anachezea anapenda kutumia Alliance. Ni viwanja viwili vizuri ambavyo kiukweli vinaweza kucheza ligi. Ukija Tanzania kwa nchi, kwa upande sehemu nyingine ambayo labda kuna viwanja vizuri, vile vile uwanja wa Gwambina huko vizuri, unaweza kutumia kucheza ligi kuu. Tukija upande wa mkoa mwingine ambao kidogo na access ya kuwa na kiwanja ambazo vina viwanja vizuri ambavyo viko nani, ni ngumu. Ni ngumu. Nadhani kuishauri TFF kama ataamua kunani timu ibaki mkoani kwake, ipewe assessment zote zinazohitajika kwa ajili ya mchezo icheze. Ila kusema warundike timu moja, kwa upande wa gharama itakuwa kubwa zaidi za uendeshaji.
Okay, tukimbie kidogo kwenye hizo habari maana muda unaanza kutupa mkono. Bwana, tuzungumzie kwanza KMC. Nadhani unaijua KMC, Kinondoni Municipal Council, si ndio?
Vizuri mno.
Yes. KMC bwana, wao wamethibitisha kwamba wako tayari kwa mapambano licha ya kukaa break ya muda mrefu. Wamesema wao watapambana na hawashuki daraja, na hii imesemwa na meya ambaye ni kama rais wa hiyo timu au mwenyekiti wa hiyo timu. Wewe unaizungumziaje kwanza KMC? Je, itaweza kupambana iweze kuvuka hivi vigongo vilivyobakia, ibaki ndani ya ligi kuu?
Kwa kuangalia KMC na wachezaji wake ni timu nzuri, ni timu nzuri. Ukiangalia kuna wachezaji ambao kuna wapambanaji, ukiwazungumzia kama kina Sadala, ukiwazungumzia kama kina Chazi Lamfia, ukizungumzia watu kama kina Simon mdogo wa Simon Msuva yule, wana kikosi kizuri. Mimi nadhani wale watu wanachoikosa ni motivation. Kama watapata motivation wale KMC Naamini itatoa kule chini na kuweza kubaki ligi kuu.
Motivation ndio jambo la msingi kwa KMC. Bwana Kante, naomba tumalizie kwanza hizi habari za kitaifa leo kwa kuzungumzia klabu ya Yanga. Bwana, klabu ya Yanga inafanya maendeleo kiasi chake.
Ndio.
Hatimaye sasa wamezindua jarida lao la kila mwisho wa mwezi, kwamba hili jarida liko tayari na litakuwa linauzwa mtaani kila mwisho wa mwezi. Unazungumziaje kwanza? Je, wameamua kufunguka zaidi ya Simba kwamba mabadiliko yao yatakuwa na step kubwa zaidi ya Simba au itakuwaje? Wewe nizungumziaje Yanga na mabadiliko yao?
Kwa nchi zote zilizoendelea na za nchi zenye vilabu vikubwa, inategemea vilabu vikubwa kufanya vitu kama hivyo. Vilabu vitakuwa viwe vinakuwa ni creative, pia wawe ni innovator, ni kwamba wawe ni wagunduzi, wawe ni watengenezaji. Kwa hiyo kwa timu kama Yanga kufanya kitu kama hicho sio kitu kushangaza, ila ilitakiwa kufanya tangu zamani. Yanga wafanye, Simba wafanye, na timu zingine za zamani kama labda tuzungumzie Coast na nini, tutegemea vitu vifanye. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa timu na kwa sababu inaleta motivation kwa timu zingine kuona kwamba kuna uwezekano wa kufanyaje wa kufanya. Na natamani sana na timu zingine ziige mfano kutoka kwa Yanga, ili siku moja kwamba tuwe na timu kubwa zenye uwezo wa kujisimamia wenyewe, zenye uwezo wa kufanya vitu vyao wenyewe, kuliko hivi mpaka sijui wategemee sijui mdhamini, sijui promoter, sijui kia nani. Tutarudi nyuma, ila tukifanya kama Yanga au kama Simba tutafika mbali.
Yes, hawa ni kwa upande wa kitaifa. Tukutane kidogo kwenye upande wa kimataifa. Break fupi ndio inafuata. Bwana, endelea kubaki na sisi Under TV na ndani ya Sports and Game. Mimi ni Sinbad Kasim, wengine wananiita Sinkash Sinbad, wengine wananiita the head coach. Tukutane kwenye anga la kimataifa. Yes, tumerudi sasa rasmi kwenye anga la kimataifa. Bwana, kwenye anga la kimataifa mambo ambayo yanashika hatamu sasa hivi ni mambo kwamba ligi ya Italy inatakiwa kurudi bwana.
Ndio.
Unazungumzaje kwanza hili swala la ligi ya Italy kurudi kwa upande wa bara la Ulaya na kwa upande wa soka, na ukiangalia Italy ni nchi ambayo imekuwa affected sana na coronavirus.
Kiukweli bwana, watu tumemiss Cristiano Ronaldo. Watu wanakaa wanawaza lini tutamuona tena Cristiano Ronaldo.
Bana, kabla hujafika mbali, hii imetokea bwana. Juventus wameambia wachezaji wote waliokuwa nje ya nchi warudi kwanza, tuangalie nini kinaendelea, warudi wafanye mazoezi.
Ni kitu kizuri sababu kuna watu kama Ronaldo ulisikia kwamba wamekimbilia huko chooni, wamenunua visiwa. Kwa hiyo kama wanaambiwa kurudi, basi ni indicator mojawapo ya kuonyesha kwamba ligi sasa inarudi. Kwa kweli watu tumemisi Serie A, tumemisi kuwaona tena kina Immobile, timu Immobile walivyokuwa wanachuana na Ronaldo, tumemisi mdogo wetu Paul Dybala.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba tu Mungu atusaidie dunia nzima, haya mambo ya corona yaishe, dunia irudi kwenye ubora wake. Kwa kweli ukikosa mpira, kwa sisi watu wa mpira kuna ladha fulani tunakuwa tumeikosa.
Bana, tuje tuzungumzie issue ya De Bruyne.
Ndio.
Issue ya De Bruyne anasema kwamba kama Manchester City itafungiwa miaka miwili kucheza UEFA Champions League, basi yeye anaondoka Manchester City. Ila kama itafungiwa mwaka mmoja, yeye atabaki, ataendelea kucheza katika miamba ya Etihad. Wewe unazungumziaje? Je, matajiri watakuwa tayari kumwachia?
Mimi nadhani kwa level ya De Bruyne sasa hivi, sasa kama anaangalia maslahi, sababu uwezo wake tu wenyewe unajiridhisha. Na itakuwa ni ngumu sana kweli kama Kevin De Bruyne atafikia uamuzi huo kwamba kusema kwamba aondoke Man City kisa tu kwamba timu imefungiwa miaka miwili. Mtu kama Kevin De Bruyne anatamani sana kila mwaka tumuone akicheza UEFA Champions League, akicheza maybe Europa, sio ligi kuu tu, kwamba yeye anapenda dunia imuone kila siku, kila wiki, kila nini. Tukizungumzia sasa hivi Kevin De Bruyne ni top midfielders. Huwezi kutaja midfielder wazuri duniani ukimwacha Kevin De Bruyne akosea, maana ukiangalia mfano unajua saizi kina Madrid pale, ukiangalia kama kina Toni Kroos saizi wanakwenda kuacha mpira. Sasa kama Unaposikia ukisikia mtu kama Kevin De Bruyne anataka kuondoka, Madrid yuko tayari kutoa dau lolote ile kwenda kumchukua nani?
Cruz umri unamtupa, sio?
Kevin De Bruyne. Kwa hiyo Man City wao wapole kwenye hili na wamuombe Mungu mikeka yao itiki ya kusema kwamba mwaka mmoja, na wakifungiwa miaka miwili, mimi Kevin De Bruyne simuoni. Pole City. Timu kubwa nyingi zitakutoa ofa zao na itakuwa ngumu kwa Man City kumshawishi kubaki.
Bwana, kuna jambo moja la ajabu sana ambalo limetokea.
Ndio.
Labda nikukumbushe.
Ndio
Nadhani unaijua timu ya Manchester United.
vizuri mno sana.
Unaijua vizuri sana. Lakini naomba nikumbushe mchezaji wa mwisho kufunga hat-trick Manchester United
Mara ya mwisho Manchester United
kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu,
Naam.
mara ya mwisho natakiwa nirudi darasani, maana nikikumbuka kwa miaka hii mitatu.
Mimi nataka nikukumbushe Robin van Persie ndo mchezaji wa mwisho kufunga hat-trick Manchester United ndani ya ligi kuu ya Uingereza EPL
Of course. Nadhani itakuwa ni msimu 2014-15 kama sikosei, chini ya David Moyes.
chini ya Moyes. Yes. Huyo ndo Robin van Persie, mchezaji wa mwisho kabisa kufunga hat-trick. Lakini mchezaji wa mwisho kufunga hat-trick ndani ya Manchester United alikuwa ni Zlatan Ibrahimovic kwenye Europa I mean.
Zlatan. Yeah.
Europa
I think ni msimu wa 2016-17 nadhani, nakumbuka hiyo kitu.
League. Yes. Yes, bana, hiyo ndio ilikuwa ni International Valley. Tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya kimataifa kwenye Sports and Game ya Under TV. Bana, tukutane kwenye tetesi kidogo. Kuna tetesi ambazo zinaendelea mjini hapa, sawa?
Ndio.
Kuna tetesi nyingi sana. Hem, tuanze kwanza na nyumbani. Hem, tuangalie nyumbani kuna tetesi gani za usajili. Unajua kipindi hichi cha corona virus, corona break wengine tunaita, si ndio?
Yeah.
Kuna baadhi ya timu inaonyesha nia fulani ya kumtaka mtu fulani. Bwana, nyumbani Jonas Gerald Mkude wa Simba anahitajika TP Mazembe ili aende akafanye kazi pale. Inaonekana kiungo cha TP Mazembe kimelegea kidogo na inatakiwa yeye aende akasaidie kidogo pale TP Mazembe. Wewe unazungumziaje swala la Jonas Gerald Mkude kwenda kucheza TP Mazembe?
Mimi nadhani haitakuwa jambo la kushangaza kwa sababu kwa Tanzania hii Mkude hatumdai. Hakuna anayemdai Mkude. Mkude kashafanya vyote. Kacheza namba 6 zaidi ya misimu 9 mpaka 10 na kapa.
Lakini unaposema hatumdai, msimu uliopita Mkude alihitajika na moja kati ya klabu kubwa sana,
Ndio.
lakini bosi akamzuia akiwa mkataba wake umeisha, akampa mkataba na akakubali kusaini. Je, sasa hivi amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, atakubali bosi kumwachia aende?
Kwa upande wa Simba Sports Club, kwa kusema kwamba anamwachia Mkude ni ngumu tangu zamani. Ila tunaomba tu kwamba timu zetu sasa zibadilike, kwamba mchezaji anapopata dili kama TP Mazembe, timu wapi, waachie basi wakatafute changamoto mpya, sababu mimi naamini hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Ameondoka Ronaldo, timu ikabaki. Kwa
Okay, hem tumzungumzie kwanza beki wa Coastal Union anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bwana, huyu jamaa amesababisha kindumbwendumbwe hapo Kariakoo. Mitaa miwili haijakaa sawa, Jangwani na Msimbazi. Vita. Vita kweli kweli. Ninapozungumzia vita namaanisha wewe unazungumziaje swala la Bakari Nondo Mwamnyeto? Na je, timu gani akienda anaweza akawa amekuwa favorite?
Kwa sasa tunapozungumzia Jamali Mwamnyeto, tunazungumzia beki mmoja mzuri sana. Ukiangalia kwanza umri wake unamruhusu. Ukirudi kwa vita ya Simba na Yanga kumtaka Jamali Mwamnyeto, wako sahihi. Ukiangalia Simba saizi wana hofu ya kuondokewa na Erasto Nyoni ambaye umri umemtupa. Ukija upande wa Yanga wana hofu ya kuondokewa na Kevin Yondani ambaye pia umri umemtupa. Kwa hiyo Jamali Nondo Mwamnyeto saizi tunasema kwamba ni lulu, ni dhahabu. Kila mtu anaiangalia kwa jicho la tatu kwamba mchezaji ambaye atajija kwa hali na mali. Kwa upande wa kusema kwamba ni timu gani aende na timu gani asiende, mimi kumshauri kidogo nitabezi kwenye mapenzi. Sitaki kuonekana kwenye mapenzi kwamba mimi ni timu gani, ila naomba tu mwenyewe angalie wapi patamfaa, wapi atapata nafasi zaidi na wapi atalipwa vizuri.
Okay, hem tumzungumzie Lucas Kikoti Namungo hiyo.
Lucas Kikoti. Huyu jamani bonge la midfielder, yani nikiangalia bonge kiukweli nimekuwa sana mimi ni shabiki mkubwa wa Namungo kwa sababu ya jamaa huyo Lucas Kikoti.
Bwana, pia vita nyingine hiyo ya Msimbazi na Jangwani.
Sio kwamba sababu ni wa jina, hapana. Ni jamaa ambaye anakupa kila kitu, ni Midfielder mmoja mwenye mwili, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kukaa na mpira. Siwezi
Kuna zile pasi ambazo tumechelewa kuziona za Lucas Kikoti anazopiga amazing.
kikweli kwa Tanzania bwana Lucas Kikoti fundi bwana. Mimi sijaona. Ila kwa vita Simba na Yanga kumtaka Lucas Kikoti siwezi kushangaa, ni kawaida yao hawa mabepari kwamba mchezaji mzuri wanamhitaji, ila Lucas Kikoti bwana fundi,
Hivi unapata muda wa kumshauri Lucas Kikoti? Kuna Simba, kuna Yanga, alafu kuna labda timu moja iko nje ya nchi. Unamshauri aende wapi?
ende nje ya nchi, kwa sababu mimi naona kama hapa Lucas Kikoti anapoteza muda wake, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana wako Simba, wako Yanga.
Alright, hebu tuende kwenye tetesi za usajili nje ya mipaka ya Afrika. Tuingie sasa barani Ulaya na kwingineko. Bwana, Madrid wako tayari wao kumsaini Paul Pogba.
Bisho
Kwa dau lolote lile ambao watakalowekewa mezani wako tayari, kwa sababu Zinedine Zidane anaonekana ana nia ya kumhitaji kiungo huyu.
sema siwezi kumshangaza.
Lakini ni vita ambayo iko pia na Juventus.
Kwa upande wangu mimi nadhani Pogba si mchezaji mbaya kusema kwamba labda Madrid itamshinda, hapana. Pogba ukiangalia machezo yake ni yake mwenyewe kwamba amekuwa na dharau, amekuwa na kiburi, sehemu anagomea kucheza. Kwa hiyo na ukiangalia tena Zinedine Zidane ni Mfaransa yule, nadhani kuna utaifa ndani yake. Kwa hiyo kumtaka
Inaonekana kwamba combination yao itakuwa nzuri sana kati ya Zidane na Paul Pogba kwa sababu wanajuana yani.
wale kitabia na nini
Atakuwa amemwekea respect kwamba huyu ni mkubwa wangu amecheza pale.
kidogo sawa, itamsaidia labda itasaidia, lakini na bado Madrid akimtaka mchezaji kumshinda Madrid, kumzuia mchezaji ashinde Madrid ni ngumu. Na ukiangalia pia Pogba mwenyewe amekuwa akilalamika kutoka. Kwa hiyo mimi nadhani muda sahihi aondoke Pogba, aondoke, atuachie timu yetu bwana.
Miaka 27 sasa.
Kuna mafundi kina Bruno kina nani, Manchester City itaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo yeye aondoke, mimi kama shabiki mwingine tu wa mpira naona Pogba aondoke bwana. Kwanza
Bana, tuachane na masuala ya Pogba. Bana, kuna jambo ambalo limetokea. Limekuwa na mshangao mkubwa sana, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana atakuwa na kiwango kizuri zaidi. Bwana, Real Madrid, Barcelona, Ajax na Sevilla zinawania saini ya kiungo wa Sao Paulo ya Brazil. Huyu jamaa anaitwa Igor Gomes, ana miaka 21. Unazungumziaje kwanza hili swala zima?
Kwa umri wenyewe unajiuza, umri wenyewe unajiuza, na ukiangalia Brazil wengi katika ligi hiyo wapo moto sana, wako moto sana. Na ukiangalia Neymar ameanza kuwika, watu tunamsikia Neymar tangu 2010, 2019 pale, 2009, 2010, 2011 Neymar anasikika kwamba anauaja sana kule Santos. Na mpaka dunia inakuja kumuona ile mechi 2011 ilipocheza finali na Barcelona, ile World Cup, klabu bingwa ya World Cup. Umeona? Kwa hiyo Brazil ni wa moto sana katika ligi, na ukitaka Brazil akufanyie mazuri, mchukue katika ligi hii.
Okay.
Atakufanyia mazuri mno.
Yeah. Hebu njoo tuzungumzie kidogo swala ambalo limeteka kidogo ulimwengu. Unamjua Thomas Partey,
Thomas Partey midfielder ni mkude mwingine.
Atletico Madrid hiyo.
Nampata vizuri.
Yes. Huyu jamaa amesema yeye yuko tayari kutoa Arsenal. Yuko tayari kutoa Arsenal. Lakini kama dili lake litakubaliwa kwamba yeye atue Arsenal alafu Arsenal wampeleke kule Lacazette. Unazungumziaje usajili wa namna hii?
Mimi nadhani ninapomzungumzia sasa hivi Thomas Partey au Jonas Mkude kwa Bongo kwenda Arsenal ni matusi. Tunapozungumzia sasa hivi Thomas Partey ni mchezaji ambaye anatakiwa atoke Atletico Madrid kwenye timu kubwa zaidi ya Atletico Madrid.
Miaka 26
Si dharau Arsenal kwa sababu ni timu ndogo, la hasha. Ila kwa level ya Arsenal sasa hivi ni kama wameshuka. Mimi namtegemea Thomas Partey sasa hivi, tumzungumzie Barcelona, tumzungumzie Madrid, tumzungumzie klabu kama Man City. Nadhani Partey sasa hivi atapa mafanikio. Sidhani kama tena ni muda kutafuta challenge mpya ambazo labda utafutana nini, lakini huyu jamaa anahitaji nini? Anahitaji mataji.
Lakini yanaonekana ni mapenzi, maana amesema yeye mwenyewe kwamba niko tayari kwenda kucheza Arsenal. Haya yanaonekana ni mapenzi ya waziwazi haya.
Kwa hicho lingine nadhani ni kumshawishi tu, kuwashawishi Atletico Madrid kwamba aongeze mzigo katika mkataba wake.
Au sio?
Sidhani kama kweli kabisa na nia.
Yes. Lakini Atletico walikuwa wameweka nia kwa Lacazette, Arsenal wakikubali kumwachia Lacazette akaenda.
Inawezekana akaondoka, lakini mimi nadhani ni njia moja hapo tu kuwashawishi kwamba wazee, mimi sasa hivi kiwango changu ni kikubwa, niongezeni mzigo. Na ukiangalia nadhani mkataba wake unakwenda kuisha nadhani kama sio mwaka huu mwakani.
Bwana, turudi tena nyuma Brazil, tunarudi
Ndio.
Neymar de Santos. Bwana, jamaa amekiri kwamba yuko tayari kupoteza 50% ya mshahara wake ili aweze kurudi Barcelona. Unaona unazungumziaje? Haya ni mapenzi ya waziwazi haya.
Huyu dogo tumetaga dogo kukurupuka siku zote. Dogo huwa anakurupuka. Aliondoka Barcelona akakimbia kivuli cha mtu. Sasa kilichomuumiza zaidi, kafika kule kivuli chake alichokikuta kafanyiwa kibaya na mtoto mdogo. Kwa anatapata hapa. Na ukiangalia kweli sio kwamba Neymar ni mchezaji mbaya, hapana. Ni mchezaji ambaye anakupa bitatu kama anavyoongea Mwalimu Kashasha. Anakupa bitatu.
Ball balance.
Ball control hiyo tatu. Unaona? Kwa hiyo kwa yeye kusema kupoteza kila kitu, nadhani yuko sahihi. Arudi Barcelona kule, nadhani atamkuta mwenzake Messi, atamkuta Suarez, atamkuta kina Griezmann. Wakikaa pamoja watafanya kitu kizuri.
Bwana, twende tuangalie swala la Liverpool. Liverpool wenyewe wamesema wanahitaji muda kufikiria kumsajili Timo Werner wa RB Leipzig ya Ujerumani. Unazungumziaje kwanza huu usajili wa Timo Werner?
Kwa dunia ya sasa au kwa mpira wa kisasa, kiukweli hakuna timu ambaye inaweza ikawaza mara mbili kumchukua Timo Werner. Timo Werner kashaonyesha kila kitu kwamba ni top striker. Kwa Liverpool nadhani ile tu kwamba ni ile mbinu za kisoka kupunguza ile jamu kwamba watu wasiende wakapanda bei. Maana leo hii labda Liverpool akisema kwamba namhitaji Timo Werner, utasikia Man City watataka na nini. Kwa hiyo ni mbinu tu za Klopp kwa kweli. Yule Klopp ni Mjerumani. Timo Werner nadhani ni Mjerumani. Klopp kufanya kazi na Mjerumani itakuwa ngumu sana sababu naamini falsafa na nini na Timo Werner ni ngumu sana kumzuia kuja Liverpool. Kwamba ikitokea kweli Liverpool anamhitaji Timo Werner, hawezi kwa Liverpool hawezi kumshinda kwa sababu
Kuna jamaa anaitwa Mesut Ozil. Nadhani unamjua.
mimacho.
Huyu jamaa ni Mturuki lakini ni Mjerumani.
Mjerumani.
Tunasema ni Mjerumani mwenye asili ya Uturuki. Si ndio?
Ndio, ndio.
Timu ya Fenerbahce inamtaka.
Na bahati mbaya.
Home sweet home wenyewe wanasema.
Ndio.
Fenerbahce wanamtaka Mesut Ozil. Unazungumziaje labda usajili wa Fenerbahce kumtaka Mesut Ozil? Kuna kitu amekiona?
Mr. Ozil ni midfielder mmoja ambaye ni bora kabisa, ambaye unasema kwamba amepotea katika kizazi cha kwetu, waliozaliwa 90, 95 mpaka sasa wanamtambua vizuri Mr. Ozil. Kwa Fenerbahce kumhitaji ni sahihi, lakini ni ngumu sana sababu wamechelewa. Kama wangemtaka enzi zile yupo kocha nani, kocha aliyetoka ye Unai Emery, ilikuwa ni rahisi sana kumpata.
Unai Emery,
Sasa hivi ukiangalia kocha sasa hivi wa Arsenal
Mikel Arteta
Mikel Arteta amekuwa anamtumia sana.
ana mapenzi sana na yes.
Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kumruhusu kuondoka.
Okay, hem tumalizie na hili. Bwana, unaijua Newcastle?
Newcastle United pita mafundi wengi pale sana.
Yes. Bwana, Newcastle kwanza inataka kununuliwa na tajiri wa Saudi Arabia. Lakini huyo tajiri wa Saudi Arabia anasema kwamba anahitaji Newcastle kocha wao Mauricio Pochettino. Unazungumziaje? Je, kweli Pochettino ataweza kwenda kufundisha Newcastle?
Nasikia Saudi Arabia pale kuna hela. Kama kuna hela Pochettino kukataa itakuwa ni ngumu. Maana Pochettino atahitaji hela. Atahitaji hela kusajili wachezaji wenye kiwango kizuri, kwa kuwa naamini wa Saudi Arabia wana hela. Ataweza kufundisha. Labda kitokee challenge labda timu kubwa kama Madrid, Barcelona kumtaka Pochettino, lakini kama itakuwa sivyo ndivyo sivyo, Pochettino ni kocha mzuri, ataenda atachukua Newcastle na itafanya vizuri.
Okay, bwana, hiyo ndo Sports in Game ya siku ya Ijumaa. Tukutane Jumatatu kwenye Sports in Game, lakini siwezi kukuacha hivi bila kukumbusha kwamba corona ipo, corona inaua. Bwana Luka ama N'Golo Kante, mwambie kwanza corona kama inaua, inawezekana kuna watu wanadharau ujue.
Naam, naam. Kulie poa, corona inaua.
Yes, huyo ni Luka anakwambia usichukulie poa, corona inaua. Bwana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Under TV, lakini vile vile usisahau kunifollow Kwenye Instagram page yangu Sinkash, haina at wala haina underscore, haina chochote, ni SINKASHY Sinkash. Lakini pale Facebook napatikana kama Sinkash Sinbad. Ukiandika Sinkash ile ile ya Instagram utanipata. Bwana, ni mimi Sinkash Sinbad, sina mengi ya kuzungumza, naomba tukutane siku ya Jumatatu. Tukutane siku ya Jumatatu. Hiyo ndo Sports and Game ya wiki hii. Wiki nzima tulikusanya matukio namna hiyo. Sina mengi, nasema kwa heri, nikutakieni Ijumaa njema na Ramadhani Karim.